Mheshimiwa Msukuma.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi naipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi nyingi inazofanya nzuri nzuri kabisa kwa 100%, lakini naona tunakoelekea tunaenda kuwa na kutokuwa kabisa na wakuu wa mikoa, kwa sababu serikali na mawaziri na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wanafanya kazi nzuri mpaka mikoani, mpaka inapelekea na wakuu wa mikoa wanakosa kazi, wanaanza kushughulika na hizi kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka kujua tu ni swala la uelewa kwamba wako watu tunawafahamu hawajapata bahati ya kupata mtoto, yaani baba na mama imeshindikana kupata mtoto, wakaenda kupandikizwa watoto, ikashindikana kwa sababu pia pengine mayai yanafanana. Nisikilize vizuri. Sasa baada ya kushindikana, ikabidi mmoja kati yao ambaye ni mama akanunue mayai yanayouzwa hospitali, akapandikizwa, akabeba mimba. Sasa huyu mtoto atakapozaliwa naye ataitwa pale ili baba yake aje amtunze.
Bilago.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mlinga. Huwa najiuliza mara nyingi sana, huyu Makonda anapata wapi huu ujasiri? Haya yanayofanyika ndani ya taifa hili ambayo hayajawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa, yanafanywa na Makonda na watu wanashangilia. Tutakuja kuleta matatizo hapa nchini. Imefikia hatua tunapigiwa simu huko, familia zinataka, ndoa zinataka kuvunjika, umetajwa na wewe umo na wewe umo. Yaani haya mambo gani haya tunayofanyiana na Makonda? Makonda chukuliwe hatua na bunge hili, amelidhalilisha. Anataja wabunge, anataja wabunge. Kama ana watu wake watafuta, aendelee kuwatafuta kimya kimya. Sasa baada ya Dar es Salaam mnakwenda kutafuta watoto hao mkoa gani mwingine mmepanga? Hii biashara ni hatari sana.
Asante. Asante.
Watu waanze kuishi bila kwa hofu tupu.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa ufafanuzi kuwa zoezi ambalo limeendeshwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama alivyosema Waziri wa Katiba na Sheria lilikuwa ni zoezi halali kwa sababu sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inatoa mamlaka kwa kamishna wa ustawi wa jamii kusimamia masuala yote ya matunzo na malezi ya mtoto, lakini sheria imekasimu madaraka kwa maafisa ustawi wa jamii wa halmashauri na mikoa ambao wako ndani ya mkoa wa Mheshimiwa RC Makonda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wito zoezi lile liliendeshwa na maafisa ustawi wa jamii kwa mujibu wa sheria ya mtoto.
Kuhusu utaratibu, mwenyekiti. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Lakini tunachosema, nataka kurudia alicho
Mwenyekiti. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwenye kamati, waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Waziri wa Katiba na Sheria, kasoro iliyojitokeza ilikuwa ni suala la faragha, hasa kulinda haki ya mtoto. Naomba mnisikilize, nisikilizeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa wabunge wanisikilize.
Waheshimiwa wabunge.
Baada ya kutoa tahadhari ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa tahadhari ile, sasa hivi tumeona zoezi lile likiendeshwa bila kuwa expose watoto. Tumeona mpaka magazeti wakifunga sura za watoto. Kwa hiyo kwa kiasi fulani zoezi lile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni halali, lakini tunataka kukiri kwamba wananchi bado wana changamoto ya uelewa wa kupeleka mashauri ya matunzo ya watoto, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya mtoto wanatakiwa kwenda kwa maafisa ustawi wa jamii. Alichofanya Mheshimiwa Makonda kama alivyosema waziri ni kampeni ya Wahamasisha wanawake waende. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba mwanangu Mheshimiwa Mlinga arudishe shilingi kwa sababu zoezi lile limefanyiwa marekebisho baada ya sisi wizara kutoa maoni na ushauri wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichofurahi wabunge wamelijadili na serikali imeona kwa namna gani waheshimiwa wabunge ambao ni watetezi wananchi wamelipokea lile zoezi. Kwa hiyo mimi narudisha shilingi yangu, lakini meseji imefika na naomba commitment ya serikali masuala haya yasirudie tena katika nchi yetu. Asante sana.
Tunaendelea. Mheshimiwa Ritta Kabati.